Kidogo kidogo, sha sha. Lile neno tu kwamba sikuwa na mpango wa kuolewa na mfupi. Mungu wangu, nikasema sasa na hii jambo la kuwa mfupi ni tatizo sasa. Nikosesha ndoa hapa. Maana yake naweza nikaanza na kumkufuru Mungu. Kwa nini Mungu umeniumba mfupi? Mtu mwingine akazungumza jambo moja likaniumiza lenyewe, akasema sasa Mungu akaniambia hivi, huna pesa, ngoja mimi nikaanze biashara. Jamani, Mungu huwa anasema, ila wewe ambaye mnaambiwa unasikiaje? Masikio yale yako yaliziba au yalizibuka? Akaniambia naye tatizo ni nini? Sina pesa. Nikajua kwa nikaanza kumkufuru, nikamwambia Mungu, mimi ni maskini sitaoa. Maana nikajua akili za mabinti wote wanataka pesa. Kwa hiyo hata mtu kwamba akija nikiambiwa kwamba kachumbia, nasema subiri nipate mahela yangu. Na kumbe Mungu anaweza akamwandaa binti akukute una kitu ili auone moyo wake, asipoweza kukuvumilia aondoke mapema.